Yangu. Kipimo kiko kati Kristo na kanisa lake. Na Paulo anaandika hivi katika ile Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 8, maana Mungu ameonyesha pendo lake kwetu sisi kwamba Kristo alikufa tungali wenye dhambi. Maana yake ni hivi, yaani mwanamume ampende mke wake si kwa sababu anamuitikia abe mume wangu, si kwa sababu anampokea mzigo akitoka kazini, si kwa sababu kwa sababu anampikia chakula kizuri sana. Mpimo cha upendo hakiko. Ngoja niwaambie kitu cha pekee. By the way, Biblia hii neno upendo katika Agano la Kale kwa Kiebrania na Agano Jipya kwa Kiyunani limejengwa zaidi kwenye kitenzi na sio nomino. More like a verb na sio inaitwa noun. La, hata hapo anasema wapendeni ni verb, ni kitenzi. Maana yake katika ulimwengu wa leo sisi upendo ni tunazungumzia kitu ambacho ni cha kutendewa, passive voice. I feel love. Yaani ni kitu ambacho kinatokana na, yani cha kutendewa, cha kuhisi. Upendo kwa muktadha wa Biblia sio hisia. Haihusiani kabisa na hisia. Upendo katika Biblia hauzungumzii amenitendea nini, kwamba ananipa heshima huyu mwanamke, kwamba ananifulia nguo huyu mwanamke, kwamba anafanya 1 2 3, havihusiani kabisa na kauli hiyo. Kwanza katika Agano la Kale unaposoma Samueli ya kwanza sura ya 20 mstari wa 17, Yonathani alimpenda Daudi kama moyo wake. Sasa kuna watu fulani wasiojua maandiko wanasema walikuwa ni mashoga. Ni mojawapo ya mafungu ambayo baada ya akili kuharibika ibilisi anawaongoza. Lakini ngoja nipatie maana hii ifuatayo. Agano la Kale lina maneno mawili ya Kiebrania yanayozungumzia upendo. Lakini no, yanayozungumzia yanaonekana kuwa karibu lakini sivyo. Mojawapo linaitwa neno yada. Adamu akamjua mkewe naye akazaa mtoto. Hiyo inayotumika pale ni yada. Na limetumika mara nyingi kumjua kwa maana ya uhusiano wa mke na mume, lakini kujua pia kwa maana ya deep understanding, kufahamiana kwa karibu. Sasa ngoja niwaambie kitu cha pekee. Mungu anapotumia kupenda ulimwengu katika Agano la Kale, lugha inayotumika pale sio yada, inatumia Ahab. Ile neno la mfalme Ahabu wa Israeli, hilo ndio neno la Kiebrania linaloonyesha upendo. Upendo maana yake give yourself in. Uambie ulimi usifanye kazi yake, halafu uketi ufanye maamuzi. Hisia. Hilo ndio maana ya neno Ahabu. Mungu anapokuja anasema nimewapa, maana yake nimewa Ahabu, maana yake mimi nimetoa nafsi yangu kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo ndio unaiona pia Agano Jipya, lugha hiyo hiyo inayotaja ya kupenda. Haizungumzi jambo jingine, agapao, ambao pia ni kitenzi, enyi waume wapendeni wake zenu. Maana yake ni nini? Haisemi ya kwamba wapendeni kwa sababu wanawatii. Inasema kazi ya kila mwanamume, kipimo kilichowekwa pale ni kuhakikisha anafikiria amtendeje mke wake mambo yaliyo mazuri, yanayomtia moyo, yanayomwongezea safari, yanayomfanya ajue na kujua ya kwamba yeye ni mke wa fulani. Na kwa sababu hiyo haitegemei anavyoitikia kutendewa na mume wake, havina mahusiano. Na ujumbe ni huu: kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kristo alilipendaje kanisa? Akatoa nafsi yake. Paulo anaelezea kipimo cha upendo ni kupenda mpaka kutoa uhai. Na unafanya hivyo si kwa sababu anakuheshimu, si kwa sababu anakujali, si kwa sababu anaonekana kufanya mambo kwa ajili yako. La, upendo wa kimbingu ni active voice, sio passive voice. Upendo unaotoka katika Biblia ni wewe ndiye unatenda, na hautendi kwa sababu anafanya, kwa sababu anaitikia, kwa sababu anaonekana anajali. La, haviathiriwi na anavyofanya mwanamke huyu, kwamba ameasi dini, Kwamba anakudharau, kwamba alikusengenya, kwamba mara na kusema mume wangu ananipenda, akakusema hivyo kwa mama yake mzazi, akakusema hivyo kwa baba yake mzazi, akakusema hivyo kwa dada zake, akakusema hivyo kwa kaka zake na ndugu zake na rafiki zake. Kama hajafikia kusema hivyo, maana yake ni kwamba bado una kilomita za kwenda mbele, kwa sababu upendo wako umekuwa ndani ya tafsiri za kidunia. I fell love ni passive voice, lakini upendo wa kimbingu, wewe tenda kazi. Maana yake fumba macho yale yanayoendelea, ondoa isafu, keti uamue kumpenda. Penda mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Upendo umetafsiriwa mara kadhaa. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ile ya 13 na mstari wa 8, alafu uruke usome mstari wa 10, Biblia inaelezea kwamba upendo ukiwa nalo ni ukamilifu wa sheria. Na bado inasema imedumu mambo matatu, imedumu imani, imedumu tumaini, halafu na upendo. Na katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Warumi 13 mstari wa 10 na mstari wa 10. Lakini ukienda Wakorinto pia ya kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 8, na uruke uende tena mstari wa 13, Paulo anatafsiri upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari. Na kwa sababu hiyo upendo na upendo, Mungu anataka tuwe na upendo. Kristo anasema fanyeje? Umlinde mke wako. Anataka tumlinde. Ni upendo wa kutoa maisha. Na kwa sababu hiyo huo ni ufunguo amepewa mwanamume kwa ustawi wa familia, ustawi wa ndoa yake. Anaweza kukupatia jioni ya leo. Bwana akubariki sana kwa jina la Yesu. Amina.